Mke wangu katoka kaona mume wangu haiwezekani. Huko kwa KMC Mwenge unakula vitu vingi, vitu vizuri. Wakanifuata, ndio maana wakaleka neno la mai. Umeona neno la mai? Wameona wamfuate mume wao. Umeelewa vizuri au? Mwanaume lazima umfuate mumeo anapokwenda kufanya biashara. Biashara ina maana mimi biashara zangu sasa hivi ziko Mwenge. Biashara zangu ziko Mwenge. Naomba ulinzi.
Simba nguvu moja, ujiulize kwa umakini.
Tiani. Sawa sawa.
Bwana umemsikia? Umemsikia?
Mimi nimemsikia. Mai wangu nimemsikia. Alichokisema yeye ni kwamba anaamua kuachika kwenda KMC, I mean kwenda Azam. Sawa? Ila mai wangu kwa sababu ninakupenda. Mimi ninachokuomba kabla hujaamba tupige moja kwanza. Alafu ndio utaamua mie Burundi au utaamua uhamie wapi, uhamie Azamu. Alafu mtani, alafu mai wangu, ninachokuomba ni kitu kimoja. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Nakuomba usihame ligi.
Pointi 4.
Alafu nakuomba ile tabia yako ya kutoa vitu kuanzia leo uache.
Pointi 4.
Wewe unatupa hasara.
Hapo mmeitwa kibingwa.
Serikali
Maana kitafanyika sio.
Tusikilizane.
Mama anatumia gharama kubwa kutengeneza uwanja, unaharibu uwanja, mtani tabia uache ukue, badilika, cheza mpira.
Jana nimechukua miundombinu.
Unaharibu uwanja.
Bana sikilize.
Acha tabia.
Alafu wewe ujue Yanga.
Miaka yote
Kwa sababu haiwezekani, mbona mdoto huu unawapa mic ya?
Mimi sinasikiliza hoja. Wewe si umeshaongea. Wewe si umeshaongea.
Nimekugugo.
Wewe si umeongea.
Ndugu mtangazaji,
Tunasikiliza mmoja mmoja.
Nimekugugo. Nimeona nayo inawezekana ukawa Yanga kwa sababu haiwezekani mic wape hawa tu muda wote. Ndugu yangu kaja huku wa Simba
Wewe si umetoa maoni.
Maoni.
Wa Simba. Anafuata wa Yanga akatoa maoni. Au sio? Maoni anayofuata anabidi atoe kaka tumsikilize ni wa Simba sasa. Au sio?
Ngoja.
Ushaongea.
Una point.
Hawa Yanga wawili, Simba mko wawili, mzee kaja
Ubaya ubaya. Tusikilizane. Tatizo, naomba ulinzi. Kwa sababu hata kunisikiliza. Umeelewa? Kuna kitu kimoja. Mimi kwanza nashukuru kitu kimoja. Nimewaelekeza neno la maana mai, wameelewa. Umeelewa vizuri? Lazima umfuate mwenzio, mumeo, anayeonyesha mama ajabu anapokiona kama kikazi, lazima na wewe ufunge vilago ufunge vilago vyako vya nyumba uende kwa nani? Kwa mumeo, ili kule anapofanya kazi maisha yafanyaje? Maisha yaende. Neno lile ndio maana nikafurahi walipopiga makofi.
Yaani mzee njoo basi hapa.
Unateseka jana.
Mzee njoo hapa kwanza tupige story.
Karibu ndugu yangu.
Bwana wananchi umewasikia jana wameweza kupata ushindi, ndo wanatamba hapa. Wamesema wameliheshimisha taifa, ndo timu ya kwanza kuscore goli nyingi katika ligi ya mabingwa hapa mara ya kwanza.
Ninavyotazama Yanga ni timu ambayo inajitahidi ila kupitia nguvu za Simba. Kwa nini nasema inapitia nguvu za Simba? Tunatolea mfano. Umeshaona? Pasipo kelele za mama, baba hawezi kufanya vizuri. Simba ndio timu ambayo imetikisa.
kabisa Safi.
Umeshaona? Katika kutikisa kwake robo mara tano, hawa wakiwa hawapo. Umeelewa? Wakiwa hawapo, wala hata kwenye ratiba haipo.
Kabisa.
Sisi mashabiki wa Simba haiwezekani sisi tukawa tunaenda robo, wenzetu wanaishia nyumbani. Ndio maana ikaitwa timu ya mkoa. Tukaona tufanyeje ili wenyewe waje huku tupiganiane, tuongeze pointi ile vilabu vyetu kwa nani Tanzania iwe juu.
Mwelekeze ajue.
Tuwaingie tuwapigie kelele. Ndio Manara akasema ya kwamba hawa ni utoporo.
Mwelekeze ujue.
Maana ya utoporo ni timu ya mikoa. Simba ni timu ya mbele huko. Umeshanielewa? Tufanyeje ili tuweze kubishana nao? Tuingie kwanza kwa chimba. Utopolo afanye vizuri. Ni timu ya mkoa. Wakaona wanachosema ni kweli. Kwenye wako kimataifa si tuko huku. Wana makombe 27, robo mara 5. Tuna makombe 30, robo mara 1. Sisi ni timu.
Umeona mambo?
Basi tukazane.
Umeona mabalaa?
Akatoka Chama, kaenda Yanga ambaye amefikisha Simba robo. Kaja Bareka ambaye amefikisha Simba robo, ndo akachukua, inabidi na wenyewe wajitahidi waende kule. Kwa bila Simba hawa si kitu.
Umesahau na Israeli Mwenda. Israeli Mwenda, hiyo ni Simba B, Israeli Mwenda. Mkude, mwelekeze, si Simba B hiyo.
Kingine nakuja kwa upande wa Simba, anasema sisi ni mai? Maana ya mai naelewa.
Wewe ni mai.
Ni hivi. Simba ndio timu ya kwanza Tanzania inayocheza na misukure. Nitajie Tanzania hapa ni timu gani ambayo chinja ng'ombe?
Timu ya kwanza Tanzania inayochinja ng'ombe wanakula supu ni timu gani? Tuna timu ngapi? 15.
Anajua nini huyo?
Sawa? Timu ya kwanza ni Yanga. Na inachinja supu kwa mchezo upi? Wa Simba. Umeshaona lengo la kuchinja supu ni nini? Ni kushangilia au ni kufurahia? Tukifurahia tunapiga pilau, tunasikiza na mziki. Hawa hawana mziki, wamekaa kama wako msibani. Huko ni kwa mganga.
Supu hiyo jamani.
Supu wapi?
Kama sadaka hivi au pongezi wana.
Tuna dini ya Kiislamu inachinja. Unakuta wananchi wanafaidika kupitia zile nyama. Bwana, ni sikukuu ya kuchinja, tusherehekee. Mbali na hapo, ukiona nimechinja ng'ombe, kuna mziki, kuna pilau, watu wanacheza. Jangwani muona kuna mziki? Na baada ya kuchinja ng'ombe kuna kitu gani kimetokea mbele? Simba kafungwa. Muulize Chama, ulikuwa na mpira unampakia unampasia nani? Umeona? Chama na mpira hapa, anamuona Kakome na mpira kule akabe upi? Hii timu iko juu kimtandao, kimpira iko chini. Ivuke maji uone kama inakuja na matokeo hapa. Hivi ule mpira wa Zanzibar umetua wapi saizi?
Uchawi umetawala sana kwao.
Hamna kitu. Ni porojo za sasa nakwambia Ibenga uje kujifunza kwao. Mmoja kujifunza nini? Aliyechukua barani Afrika uje jifunze kwenu. Ila nyie kwanza mnatuaibisha.
Mimi nimuelekeze kitu kimoja asichokijua. Mtani. Kwanza ujue lile neno Lupaso kwa Mkapa atoki mtu. Hilo neno limekuja na sisi Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela. Umeelewa vizuri? Rais Benjamin marehemu Benjamin William Mkapa wakati anatoka kwenye nani zake ziara, anashuka pale airport, anakuta Simba Sports Club mashabiki wamejaa uwanjani kwa sababu ya kuipokea Simba badala ya kumuondoa Mwarabu. Juma K Juma anatoa mikwaju ya penalty, wanakuja pale nampa hiyo, anauliza
Nikusaidie hapo. Sasa
Mtani umesikia?
marehemu mheshimiwa, anauliza hawa watu wamekuja kunipokea mimi au wakamwambia bwana hao wamekuja kupokea Simba Sports.
tutakapoja kuna timu yake imefanya vizuri.
Yule Debora pale kati ni hatari. Ukimweka Ngoma balaa duniani, ukimweka yule mtoto Kagoma mama yangu asalala, ndo hatari kabisa. Shughuli ndio yule mtoto Kagoma, muona balaa lake yule anavyokuwa pale, anamaliza shughuli. Yaani pale kati sisi hakuna kutusumbua. Huku nyuma ndo kabisa. Kwanza huyo golikipa mwenyewe unaona mabala yake huyo Spider. Hatari, unakizungumza Spider umezungumzia hatari. Spider umezungumzia. Wewe umeona kwanza penalty mwenyewe, umeona penalty alivyotoa ile mechi penalty imepigwa kuma. Aka sio kama haitoa, yani kaikamata kabisa. Kaificha namna hii. Tuna hatari. Hii Simba ni hatari. Na hivi unavyokuambia huko tunamaliza shughuli, tukitoka hapo tunawafuata wale Bravo wale. Na hizo takataka za Mungu. Tunamaliza hizo takataka za Mungu, tunaenda kulijaza Lupaso hapo, tunaenda kumaliza shughuli namna hii. Unaambia mpuliza kwanza kidogo mwana. Namna hii. Hiyo Lupaso hiyo tunaenda kumaliza shughuli kwa Mkapa atoki mtu. Mechi ya mwisho ndio tunaambia nini?
Mo anamwambia ukitaka kumchukua Feisal utafilisika, hela hamna.
Wewe.
Mmetajua milioni 800 na washinda mpaka sasa hizi.
Sisi milioni 800 haiwezi kutushinda, tuna hela kama takataka za landa. Yaani tuna hela sisi ambazo ukiziweka punda ukimpa bebe anafariki hapo hapo. Wewe unafanya maza. Wewe unajua kuna watu wanaweza kuongea utairi, wanaongea uchizi. Yule Mo ni tajiri mtoto, bilionea. Au hujui kama Mo bilionea. Sasa hiyo milioni kusema milioni 800 si kama shilingi 800. Eti milioni 800. Yule hatari ana hela kata takataka za landa.
Mmeshindwa, mnabembeleza milioni 600.
Hatuwezi kubembeleza yule mtoto, lazima arudi hapa. Yule
Mchezaji mzuri kama yule mnashindwa kutoa milioni 800 mpaka sasa hivi.
umeshindwa kuelewa. Amna, wakati wake ukifika atakuja, kila kitu kina wakati. Pale sasa hivi simuona tu alikuwa pale. Yule atakuja, sisi milioni 800 tushindi, sisi tuna hela. Sisi tuna hela, tuna pesa. Tuna hela kama takataka za landa. Tajiri Mo, boss kubwa, Mo, Zindabal, Zindabal, Zindabal.
Kocha kalalamika kule eneo la mbele aliko sawa, ndio maana anamtaka Feisal, mnafeli kumchukua.
Hayo maneno tu ya majirani, ya maneno.
Zungumza kocha mwenyewe.
Sasa wewe utasema eneo la mbele liko sawa. Hao wanajifanya eneo la mbele liko sawa, wana magoli mangapi? Si umeona hata kwenye vigoli vyao wamekuja kufufuka juzi tu hapo. Si toka kitambo tunatia mtu chuma, ukija ukikalia tunakupiga chuma, ukipiga tunapiga, ukija kushoto kulia chuma, ukija yani ni chuma. Sema wao kinachowastiri kitu kimoja na sisi tushawashtukia. Tumeelewa vizuri, kwa sababu badala yao kukimbia kule kukutana wanatumia sindano za uzazi wa mpango, wakaja huku tulipokuwepo sisi, wakaja kutafuta vidawa vyao, na sisi tunaambia sisi tunamaliza shughuli huku kwa tulipokuja tunamaliza shughuli.
Wanakwambia watawahamisha, mtake msitake.
Uwezo wa kutuhamisha sisi hawana, uwezo wa kutuhamisha sisi hawana, ila mwenye nyumba wetu KMC ndo kakaa akamwambia kabisa huku habari za kutumia sindano za uzazi wa mpango huku hakuna.
Kama kule wamekimbia wajifanya wao kodi, kumbe wameshtukiwa, kamera zimewaka, Azamu wamewasha kamera namna hii zinawamulika wanavyofanya mambo yao ya kichawile kichawile. Ila huku walipokuja safari hii hakuna mbali za kichawile chawile. Sisi tunamaliza shughuli na uwezo wa kutuhamisha sisi hawana. Hiyo nakuelekeza. Ukitaka kujua kama uwezo wa kutuhamisha hawana, sisi ndo tunaongoza ligi. La kwanza. Sio, umeelewa vizuri? Sisi ndo tunaongoza ligi. Uwezo wa sisi kutuhamisha hawana. Na hapa tunamaliza shughuli. Tumemaliza raundi ya kwanza tupo juu, na raundi ya pili inakuja hii tunamaliza shughuli. Kombe lazima lishuke. Uwezo wa kuchukua mara 4 mfululizo kama sisi tulivyochukua pia hawana.
Pia labda muame uwanja ndo mtachukua ubingwa.
Wale uwanja ndio uwanja gani?
Wapata.
Wao ndio wametufuata sisi na sisi tunataka tuonyeshe kama sio watu hatari, tunaendelea kumaliza shughuli. Wao ndio watakimbia. Wao watakimbia wao na kuelekeza vizuri.
Kweli.
Yaani kwa swala la kukimbia watakimbia wao. Sisi huku bado kabisa. Au tukimbia kimbia. Una mpanzo unakimbia vipi? Msema una mpanzo. Pila lile kanyaga twende, una mpanzo unakimbia vipi? Una watu viberenge, una watu wanacheza. Ukija huko nyuma hizo beki zetu unaambiwa kama winga akipanda huko, akipanda Shomari Kapombe, akipanda Mohamed Hussein ni balaa.
Unaona walivyohamia pale goli moja kwa tabu sana.
Unasemaje hapo?
Unaona walivyohamia mmepata goli moja kwa tabu sana dakika za jioni.
Umeshinda kuelewa, sisi tulikuwa tunaangalia kimataifa. Sio, umeelewa vizuri. Unajua ili uwe mkubwa lazima ufanye vizuri kimataifa. Swala la Simba kuwepo, yani kwanza hii ligi yetu kuiona kuwa imepanda chati na kuwa nafasi bora, sio swala la kusema ati oh huyo mtani, ni sisi Simba Sports Club. Mapambano yetu ndio yamesababisha mpaka ligi yetu kuwa katika nini? Katika ubora. Sasa wao kutuambia swala ati sisi tunapata kwa tabu, hapana. Mipira kuna wakati unataka ucheze pira mikakati. Pira maendeleo, pira mbinu. Sio, umeelewa vizuri? Na huko tunapokwenda sisi tunaangalia tupate pointi 3, tusogee mbele.
Baya kwela.
Ukijikanyaga tunapiga. Ubaya ubwela.
Gasi.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo Kani, mechi ya leo unaipa ushindi asilimia ngapi?
Gusa achia, gusa achia twende kwao.
Mechi ya leo unaipa nafasi gani?
Mechi ya leo kama kawaida mimi nashinda na nachukua pointi 3.
Anapigwa huyu. Huyu anapigwa.
Umeelewa? Sasa
Huyu anapigwa.
anzo umeona sasa? Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Ukisikia mtu aitwa kubwa jinga ndio hilo.
Wewe.
Sasa hilo haliwezekani linakuja hapa, anakuja hapa eti anakuambia eti mimi eti maneno.
Gusa achia. Ukajinga. Wewe au maneno tu. Au maneno.
Kwanza ukitaka kumjua anapopenda Simba mwangalie kwanza kavaa nguo gani.
Anapojipanga hapo. Wewe tuli. Imani imani.
Alafu ajifanya yeye Yanga. Wewe unaona vizuri?
Imani.
Hao ndo mamluki.
Wewe tulia.
Unajua
Gusa achia twende kwao.
ili ufike lazima uwe na watu wachawa chawa kidogo.
Gusa achia twende kwao.
Hawa ndo watu tuliwapeleka kule kwenye timu ya Yanga, wawape wape kama matumaini hivi, wakati huko sisi tunashinda.
Timu ya Yanga matumaini gani? Matumaini gani?
Wewe
Kwa hiyo Kani, kwa hiyo unasema leo Kani atoboe.
Kani leo atoboi. Kani leo atoboi. Mpira anaipa moyo ila katika timu ya leo nampa karata yangu Mwarabu.
Anajipa moyo tu. Mwarabu anampiga ngapi huko?
Mwarabu. Mbili tu. Mbili tu. Mtani wangu huyu wa jadi. Anapigwa mbili yo. Mbili yo.
Yeye mmeshaliheshimisha taifa, inatosha.
Inatosha, enough. Kwa siku ya leo, jana kwanza tumecelebrate vizuri.
Bwana Kani umemsikia?
Yanga
Taifa haliheshimisha taifa kwa sababu haiwezekani mtu eti unashinda bado uko nafasi ya tatu. Wewe una akili vizuri. Sasa mimi sijacheza, niache kwanza, msiniambie swala kama hilo.
nafasi ya tatu.
Niache msinivuruge.
Wewe mtani vipi?
Niache kwanza msinivuruge. Mimi niache kwanza.
Kavurugwa. Mechi bado kashavurugwa.
Angalia.
Mechi bado kashavurugwa.
Naomba ulinzi. Naomba ulinzi.
Mtani.
Hicho kuvurugwa kitu gani?
Naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Ubaya ubora. Naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Kwa sababu naomba ulinzi.
Gusa achia. Gusa achia.
Naomba ulinzi.
Gusa achia.
Kalale nyumbani kwako.
Twende kwao.
Umeona?
Mpira Jerumani mashine huyo.
Twende kwa Clement Mzize dukani kuchukua pamba.
Umemsikia mwenzako anapokuambia.
Twende kwa Clement Mzize pamba.
Wao kubeza sana. Wewe una kikosi kipana.
Unasemaje?
Unajua, ngoja ngwambie, mtu timamu na mtu mwenye akili anaweza akaongea ajishawashaua, lakini utimamu upo, kwa sababu inawezekana unashinda bado uko nafasi ya tatu, alafu unakuja kuongea na mimi hata kucheza sijacheza, nipo nafasi ya tatu.
Una pointi ngapi? Mtani una pointi ngapi?
Sasa unapotika calculate za kwako utoe.
Una pointi ngapi? Nakuuliza wewe mtani wangu una pointi ngapi? Wewe una pointi ngapi?
Mimi nina pointi 6.
6. Una pointi ngapi?
Kwenye kundi langu nina pointi 6.
Una magoli mangapi?
Magoli unaweza magoli. Yaani magoli hapa ndo nyumbani kwetu. Unaweza swala magoli.
Nyumbani kwenu yenyewe.
Nikuulize wewe kwenye kundi lako wewe una pointi ngapi?
Gusa achia twende kwao.
Mtani leo mama unamwahidi aandae bei gani? Mama aandae bei gani? Jana imechukua milioni yangu 15. Leo namwambia mama aandae bei gani?
Mama andae milioni 20.
Milioni 20.
Mama andae milioni 20.
Una uwezo hata milioni 5 kuipata.
Una uwezo huo.
Una uwezo.
Una uwezo
hata goli moja hata kupata.
kama nakushambulia sana hivi.
Na ndio maana naomba
Una timu wewe ni gusa dondoka, weka penalty. Huko hazipo shirikisho kwa waliofeli. Huwezi kupata penalty.
Loser.
Huwezi ruhusa kwa waliofeli. Huwezi kupata mtani.
Fika finali kama ilivyofika Yanga Afrika.
Mtani.
Tulifanyia filigisu na Mamelodi Sundowns.
Na timu mimi nina
Tulifanyia filigisu na Mamelodi Sundowns.
Na Pisi Dube. Mimi nina Aziz Ki na Pacome. Wewe una nani?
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 Shughuli alifanyia na Pacome umeiona hujaiona?
Kuimba.
Pacome
Taarifa tumeipata jana, umewapokea TP Mazembe. Tumewafunga nyote.
Nilisikia. Khadija Kopa na mtoto wa mwisho na hisi ndio huyu Samtani Kopa.
Yupi huyo?
Mwana Khadija Kopa. Kwa sababu hawezi kutarabu kama hizo nyingi. Kuimba kupokezana. Sasa nisikilize nikuelekeze kitu kimoja uelewe. Nataka muelewe kitu kimoja mtani.
Bayo bwela.
Wewe umeshacheza mechi zako 4. Uko nafasi ya 3. Una magoli sijui magari, sijui magoli takataka ya Mungu. Mimi ndo naenda kumaliza mechi yangu ya 3 leo, napiga mtu chuma na ninakaa nafasi pale juu pale. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha kati ya mimba na kitambi. Sio kila mimba ukiona unajua wewe kitambi tu. Sio, umeelewa vizuri? Na nakuelekeza kitu kimoja uelewe mtani. Mtani panya hata umwe vipi hawezi kukubali kutembelewa na paka.
Hao maneno hata kwenye kanga yapo. Hayo maneno hata kwenye kanga yapo. Atubebeshe na maneno yako. Mbele nyuma, mbele daima.
Bwana mwenzako alisema hapa kwamba nyie mtakuwa kwanza kufuzu japo mmepata alama hivi karibuni kwa timu moja TP Mazembe.
Yeah. Walikuwa wanatudharau sana, wanatuambia mambo ya taarabu, mifumo yao, lakini kocha alivyokuja tumepata hamasa. Gusa achia, twende kwao. Gusa achia, Gusa achia, Na leo
twende kwao. twende kwao.
Una imani na timu yako.
Na imani na timu yangu, ndio maana TP Mazembe jana katulia goli 3-1. Hajafurukuta. Ila leo katika fair mpira na muomba leo mtani wangu, japokuwa naomba mimi mabaya nidondoke yeye afurahi, ila leo namuombea mtani wangu ashinde ili taifa letu tuwakilishe wote, tupite hatua hii ya makundi, tusonge mbele.
Umekubali kukaa kwenye uzalendo?
Nimekubali uzalendo kwanza. Uzalendo kwanza.
Mimi napiga makofi ile goli wachezaji na mashabiki wa Simba, goli la Mzize ile.
Ile bwana ile kafu wenyewe ile kafu kama kafu. Ile goli bora la msimu. Champions League. Ile goli la msimu.
Goli gani lile? Goli gani? Asa Lile goli hata kina nani anashinda nani?
la dunia. Nani?
Farujeuri ukipanda juu Farujeuri.
Ndondo hiyo. Hiyo sio ndondo.
Somalanga Ongwele. Somalanga Ongwele lile goli kashashinda sana hapo Sinai.
Hata Ateba.
Sio, umeelewa vizuri?
Ateba anaweza.
Hiyo sayari nyingine ukisema Ateba ujue umetaja sayari kutoka dunia ya watu wenye akili zao. Sayari ambayo ukiiweka pale hakuna mtu anapiga kelele. Alafu kitu kimoja nilikwambia.
Mbona hivyo?
Panya hata umefika hawezi kukubali kutembelewa na paka. Hawawezi kujifanya eti mtani tunakuomba wewe ushinde. Hapa ubaya ubora. Mimi naonyesha ubaya ubora. Yaani naendeleza ubaya ubora. Yaani mimi naendeleza maajabu yangu.
Mtani.
Nisikilize kwa nisikilize kwa umakini. Mimi ndo mzee wa ubaya ubora. Yaani naendeleza kipigo kimataifa na kama kawaida najichukulia pointi zangu na kaa juu pale mahesabu. Sio, umeelewa vizuri?
Msimu kwenye ligi umekula ngapi?
Msimu Wewe umenipiga ngapi?
Young Africans. Hicho
chuma kimoja cha kuacha. Na ngoja kupiga kitu kimoja. Yaani hapo sasa Ukileta habari za kwenye ligi ndo namuuliza hilo goli anasema kanifunga kashinda nani?
usibabaishe maneno mtani.
Wewe nimekupa uwezo wa kunifunga mimi una. Goli lile nimekupa Nisikilize.
5.
Unaleta habari za mwaka uliopita. Wewe 5 mimi nimekupiga 6.
Ukipelekewa moto mtani unajiweka. Ukipelekewa moto unajiweka mtani.
Wewe unaweza kunipelekea mimi moto.
Sasa ilikuwaje alifunga nani goli? Na ilikuwaje?
Goli ndio maana nakwambia uwezo kunifunga una kwa sababu huna mpira kunifunga mimi. Umeelewa? Wewe huna mpira kunifunga mimi ndio maana nikauliza goli ameshinda nani? Goli kashinda nani? Huna mtu ashinda goli. Ina maana wewe wachezaji wako wote waliokuwepo mpaka wewe huna mtu nikashinda mimi. Ndio maana nakwambia uwezo huna. Sasa nakuja kukuonyesha sasa. Unaona kwanza kile kile Ateba. Ateba mwili nyumba kama wako.
Kitu mule Ateba.
Ateba mmoja ni sawa sawa.
Mchezo mchongo ule.
Ateba mmoja ni sawa sawa na wachezaji watano wa Yanga. Beki tano. Ateba mmoja ni sawa sawa na wachezaji watano. Sasa wajipange. Huyo mpango mmoja ni sawa sawa na wachezaji wawili.
Jamani.
Sio, umeelewa? Mpango mmoja. Sasa jifikirie. Ana swala gani? Ana kipi cha kunitesha mimi?
Kama Ateba mmoja sasa wachezaji watano, Mpanzu mmoja sasa wachezaji wawili, wachezaji saba washakufa bado huko sijamweka Debora Fernandes Mavambo, bado huko Kibu Dennis huko.
Kwao.
Wanamjua wenyewe Kibu Dennis wanamjua. Mzee wa shuti hapa na Mbagala.
Mchezaji wa mchongo.
Yule ndio jitu la mtumba halina kuchoka.
Wewe mchezaji wa mchongo.
Yaani yule ni kama mchezaji PS5, yani mpaka afe kwenye game.
Hivyo mchezaji wa mchongo.
Mpaka game inapiga shot.
Bwana Saido umemsikia huko anakuambia mkimkosa Aucho amtembei.
Bana, kwanza namsikiliza mtani anachokiongea.
Umemsikiliza pointi zake lakini
Ni ndugu yangu, ila hakuna namna. Leo lazima nimueleze ukweli, leo hawezi kutoka, gusa dondoka, weka penalty kule hakuna. Umakini upo, ninajua. Kule ndugu yangu wewe ushapotea, pointi zako 6 zinakutosha. Asante kwa kushiriki mtani, na wewe ulikuwepo japo ni kwa walioferi, sawa, ila mtani huna timu.
Best loser hiyo.
Ila kwa sababu sina shida na wewe mwandishi, sina shida na mtani kwa sababu alishaniambia yeye anatengeneza timu.
Best loser. Best loser. Best loser.
Kwa hiyo sina cha kumueleza, ila namwambia asante kwa kushiriki leo, ndo bye bye. Kama TP Mazembe alivyoondoka jana.
Best loser. Best loser.
Mazembe kaongea sana, hawa wamempokea, mara basi usipande, mara sijui nini, mara kule kwenye vyumba, hao wenyewe hao.
Wa madawa nini hawa
Na huyu ni mmoja wapo aliyekuwepo kati ya hilo kundi la kumpokea TP Mazembe.
waloenda kumpokea TP Mazembe.
Huyu ndugu yangu wa karibu, mimi lazima niseme ukweli.
Ngoja.
Ngoja basi tushaongea, lakini tumesemaje?
ndio mnaukataa.
Umewapokea, tumewafunga 3, unaona kwenda kufa. E bana mwandishi, ninasemaje? Huyu hapa kesho jibu utakupo naro, anakufa goli 2-0.
Bana. Mimi namwambieje? Kama mimi sijashinda leo Simba Sports Club, ninampa ofa ya kumlisha mwezi mzima yeye na familia yake.
Bwana tuna rekodi kule.
Unataka kitu gani?
Rekodi huyu bwana Saido, kuanzia chakula cha asubuhi, cha mchana na cha usiku nitamlisha mimi kama mimi sijashinda leo, sijaondoka na pointi 3.
Ndugu waandishi, mmesikia kauli mbiu yake?
Namwelekeza huyo Saido.
Bana, mimi nashukuru. Na mimi namuahidi
Kwa sababu huwezi kukwangua ukoko kwa kutumia stiki. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi ni wa kimataifa, yeye hawezi kushindana na mimi wa kimataifa. Mimi nimempa hiyo ofa bwana Saido.
Sia twende kwao.
Mwandishi, nashukuru, naomba hizo wadi zikae sawa. Na mimi namuahidi kama leo hakishinda au akitupata sare, mimi ninampeleka kwenye duka la Clement Mzize, nitamnunulia pamba za kuvaa miaka 5.
Mimi nishashinda. Siwezi kuvaa jezi mimi ya
Huyu mwanangu mtani namnunulia pamba kwenye duka la Clement
Sio ndo liwa pamba pamba kali, sio jezi ya Yanga.
Bwana
Mzize.
Hawachelewi kutoka jezi.
Mtani pamba.
mtani kwenye goli la jana umeliona Mzize?
Nisikize. Kitu alichokiahidi ni kwa sababu anajua kabisa kwamba mimi leo siwezi kufungwa. Sio, umeelewa vizuri?
Bwana umemwona?
Anajua mimi siwezi, mimi nashinda.
Natamba.
Ndio kwanza mzee wa Simba.
Namaliza shughuli. Mimi namaliza shughuli. Hakuna mtu akunisumbua. Hakuna mtu akunisumbua.
Bwana mtani umemsikia wewe.
Gusa tia.
Bana mtani nimemsikia.
Gusa tia. Hapa ubwela.
Bana jana kama kijatokea kitu, wameongea sana, goli moja tumefungwa la penalty la mchongo.
Ubwela.
Wameshangilia sana. Wameshangilia sana.
Itakwenda kutoka.
Umeiona hiyo baba? Hiyo boka kaipitisha moja pa. Huyo mtoto mmoja wa Wydad huyo Clement Mzize huyo kaipitisha kaipiga kama Ulaya, magoli yafungwa na Messi, Ronaldo, Haaland wa
Haaland huyo.
Goli la
Tanzania huyo.
Haaland.
wapi? Uwezo wenu mdogo ndo tabia.
Umeona eh? Mara sio kutoka kaiona Aziz Ki kapitisha
Haaland.
Yaani mara ngapi kushinda?
au Aziz Ki kaisha. Ni kazi yenu kutukandia, kutuongelea vibaya. Sisi tuna wachezaji gari.
Gusa tia. Twende kwao.
Huo ni mfumo wa gusa achia twende kwao, inawauma, wanateseka.
Mara ngapi hapo kuanguka? Hata utasikia
Na ole wako mtani uone KMC Complex. Mimi nakufuata kwanza, mtaarifa ninazo kwamba unahamia Azamu.
Popote ulipo sisi tupo.
Taarifa nazisikia mtani.
Ya mai wake bwana anawafuata.
Wewe ni mai wangu, ni uongo.
ngoja,
Sikia.
Wewe mai wangu.
Mai wangu.
nataka nikuelekeze hiyo sentence uliyoiongea.
Mimi mai wako sio mai wako.
Neno mai msiwezi kukataa. Ila kwa sababu naelekeza maana yake.
Kakubali.
Na kwanza nashukuru.
Kali kwamba yeye ni mai.
Sasa nisikize. Kwani mai ni nini?
Naye natamba naye.
Mai si wake, si ndio? Sasa nataka nikuelekeze hilo neno mai lilipo, na mimi ndio maana nikashukuru walivyopiga makofi, kwa sababu hawakujua kumbe wameingia kwenye msitu ndani, kwenye msitu wa moto.
Natamba naye.
Ukizungumzia neno mai, sio umeelewa vizuri? Hapa kibongo bongo, wewe kama unafanya kazi yako, umehamishwa na kampuni yako, umeenda nani kufanya kazi Mbeya. Nani atamfuata Mbeya? Mwanamke au mwanaume? Anayemfuata kule kazini?
Kwanza wanahangaika sana.
Mwanamke.
Uwanja wametukimbia.
Wewe umenifuata mimi mume wao.
Hii uwanja
Umeelewa vizuri? Mimi ni mume wao. Nimehama huku, unaelewa vizuri, nimekwenda kufanya kazi KMC. Nimehamia uwanja wa KMC Mwenge.
ungekuwa shirikisho, ungekuwa shirikisho
Mwanaume wao.
Wachezaji hawajalipwa mishahara.
Ndio tabia yao.
Umeshaelewa?
Tabia yao.
Kwa hiyo akaona kwamba hii kesi sisifike kule, tumalize hapa basi, nisukume gurudumu hili.
Tabia zao.
Mama kila goli milioni 5. Umeshaona?
Wakalipa madeni
Mama amefanya kitu kikubwa sana. Lakini miongoni mwa hao tayari wachezaji bado wanalalamika.
kabisa.
Kafungiwa mara mbili kuto kuwalipa. Iga mfano Simba wewe.
Tokea wapi huyu?
Kanisani.
Kanisani wapi?
Iga mfano wa Simba.
Tayari huko tayari.
Unaona? Iga mfano wa Simba. Simba ni timu ambayo inaogopeka mpaka mbinguni inajulikana. Ukisikia Simba wa Yuda ndio huyu anayetikisa barani Afrika.
Anajua semaji pajeuri huko.
Ebana mwandishi, naomba twende sawa, tusidanganye umma.
Anajua.
Young Africans hajawahi kufungiwa kwa sababu hajafanya nini?
Ya kuvunja vitu.
Hajalipa madeni wala anadaiwa.
So Yanga akasema Yanga, utakubadilisha majina Yanga.
Yale ni maneno, ni watu wanazungumza. Niambie ni mwaka upi ambao Yanga alishindwa kusajili kwa sababu kafungiwa? Tukumbushane bana, tuongee mpira, tuachane na ushabiki.
Kamuulize Morrison.
Naomba nikuulize
Aha, sawa.
Kamuulize Morrison.
ni mwaka upi? Nikumbushe kitu kimoja.
Kamuulize Okra, kamuulize Okra.
Nikumbushe ni mwaka mtani, mwandishi, naomba bwana mtu mzima aniambie mtani ni mwaka upi ambao Young Africans alifungiwa
Madudumbi aliondoka kwa heri kwa furaha.
Kamuulize Okra.
akashindwa kusajili? TP Mazembe tunajua kafungiwa sababu anajua hazituhusu.
Kamuulize Agustin Okra. Kamuulize Okra. Kamuulize Okra.
Okra Madudumbia kocha.
Mimi nataka uniambie ni mwaka upi Yanga, achana na maneno, ni mwaka upi wewe ambao Young Africans kafungiwa kashindwa kusajili?
Nisikilize. Wewe tafuta mwaka, kwa maana mmesema binadamu tunakutana.
Kamuulize Okra.
Baada ya kuchinja ng'ombe unasema bado tutakutana. Mimi nakwambia hivi, kamuulize Okra na Madudumbia.
Mimi
Hao wote wapo.
Watakwambia
Kuna makocha.
mwandishi
Au kama ikishindikana ukikosa kocha ukamuulize Feisal, kwa nini mna kesi na watoto? Wale ni watoto wa nyumbani, inabidi tuwatunze.
nimekuelewa.
na mtoto mnaendelea serikali si mna matatizo
Ile ndio taifa letu. Feisal ndio kijana tunayemtegemea.
kabisa
Ukishindwa kumlipa mshahara umeshindwa kuilipa Tanzania.
kabisa.
Ukimfanyia vibaya vijana wa nje watashindwa kuingia umrani kwa sababu timu hazilipi. Mjifunze.
Nimekuelewa mtani.
Naomba nikupe mfano mmoja.
Naam.
Chukua mfano huu kwa Simba. Mkumbuke mzungu amevunja akiwa Zanzibar.
Mzungu nani?
Akarudi hapa na akazavii. Umesikia kesi?
Nataka nikuelewe mtani.
Tena taratibu, umeisikia kesi kwamba Simba amesimama, mzungu kavunja mkataba kinyume na makubaliano kaondoka? Umesikia kesi hiyo?
Amezima data huyo,
Haya. Mtafute Sako.
Anakunyamazisha huyo, anakusikiliza wewe tu muda wote.
Umeshaelewa? Mtafute
Ana point.
subiri, mtafute Sako. Sako barua imekuja Simba kwamba umemuuza kabla ya kulipa nani kule.
anaelewa.
Akasema isiwe tabu. Mimi ndio Mo. Umeshaelewa? Mimi ndio Mo. Sako njoo. Ni kibunda kingapi una subiri, kaa kimya.
Tajiri mtoto.
Akalipa.
Subiri kwanza nikupe yaliyomo ndani, wewe hujui, wewe mtoto wa mama wewe. Akakusanyia kitita Sako mwenyewe na kwenda kukabidhi. Sasa anacheza wapi? Hebu kamuulize Feisal, sema unahitajika na Yanga kama huja kupiga ngumi.
Umemsikia mtani tamba.
Bana mtani nimemsikia.
Ada huyu.
Ila nataka nikamkumbushe
Nyinyi wababaishaji wanasema.
Naomba niongelee naomba niongelee mchezo wa leo.
bana, anaweza akasema ni mbabaishaji. Yeye uzuri kasema kwamba yeye anadaiwa ila analipa madeni.
Bana, tuongelee mchezo wa leo
Acha tuongelee mchezo wa leo.
Lakini uhakika haupo.
kwa sababu
Ila mimi nachotaka nimuelekeze ni kwamba mara 4 mfululizo hajapata pointi 3 kwangu. Mara 4 mfululizo namhesabia haraka haraka. Mtani leo mimi na ubingwa mara 30. Leo hii mimi ni mara 3 mfululizo naenda mara ya 4 mtani wangu. Mimi hapa juzi kati nimetoka kuvaa medali ya shirikisho. Ushanielewa? Nimefika huko nimevaa, ninaona sawa.
kavalishwa
Sasa huyu bwana mkubwa hana cha kunieleza na sina cha kujifunza kwake, kwa sababu kama ni mahitaji, kama mataji, kama ni mafanikio ninayo kuliko yeye.
Bwana ndugu mwandishi. Nataka niulize kitu kimoja.
Umesikia nilikwambia?
Hivyo bana, mimi ninachokisema yote na yote, naomba leo mtani akapambane.
Aliyekunywa kwenye poti anaanza kumbukumbu. Aliyekunywa kwenye poti anaanza kumbukumbu.
Ninaomba namuombea akapambane, japokuwa asilimia ya kupata alama 3 leo mtani, siwezi kuwa mnafiki. Ana hata pointi moja hawezi kupata. Lazima niongee ukweli. Japokuwa jana kama mimi nitasema anapata, wakati jana niko naye bandani, TP Mazembe anapata goli la penalty, anasimama anashangilia, nitakuwa mimi ni mnafiki.
Mwandishi.
Na mimi leo niko pamoja na Waarabu. Mimi ni Mwarabu kwanza leo. Mimi leo ni Mwarabu. Mimi leo ni Mwarabu.
Achana huyo. Saizi ameokoka.
Leo yeye apati alama 3.
Mimi namkubali. Kwa saizi ameokoka.
Hawezi kupata alama 3.
Umeona? Saizi ameokoka. Kipindi alikuwa anapokea wachezaji tunafungwa sisi anafurahi, ameokoka saizi. Saizi anataka uzalendo. Umeshaona, anataka mimi nisimame upande wao niwashangilie. Tawashangilia kama ni mtoto asiyejielewa. Umeelewa? Ila kwa sasa nataka niongelee mechi ya leo. Mnyama kapaa angani. Hayuko huko anachezea viungo vya bibi. Yuko huko anaenda kusaka kutuletea.
Tunisia. Kwenye uwanja bora kabisa.
baba katoka kaenda kutafuta ligi zidi kuwa bora.
Umesikia? Sisi katika matamshi yetu tunaiombea timu yetu ifanye vizuri. Kufungwa ni sehemu ya mchezo, kushinda ni sehemu ya mchezo.
Hatuingii na matokeo sisi. Wala hatuambizani tunashinda 15 16. Hiyo 5-5 afu napata pointi moja ni kitu cha sisi hatuna. Tukifungwa tunajifunza, tukishinda tunashangilia. Unaona, tunaombea timu yetu ifanye vizuri, irudi na ushindi, Tanzania ipate furaha. Hawa ndugu zetu wanamaliza umeme wa mama sasa.
Kauli mbiu gusa achia, twende kwao.
Gusa achia, pointi moja, mechi 4, pointi 4. Ile nyewe bwana unapoteza muda kabisa yani.
Napoteza wewe una pointi ngapi?
Kwa leo unaona Simba inashinda goli ngapi leo?
Leo kwa maana ni timu. Ni timu. Wanaume 11 huku 11. Huyu anataka matokeo, huyu anataka matokeo. Shilingi yangu iko katikati, namuomba Mwenyezi Mungu timu yangu ilete ushindi. Sitaki kusema sisemi kusema kwamba Simba ije na goli 15.
Na Mungu kashatusikia na kashatuona. Pointi tatu sio muhimu. Na mvua imenyesha leo mara tatu.
Hapana. Tumesema Simba tunataka tutumie nguvu zetu sisi wenyewe. Tunapobeba ushindi tuuinue kwa nguvu zote. Yaani unapoinua lile kombe kulipeleka juu ni nguvu zote, sio kwamba ili ilizi liniminya. Ndio maana Simba kipoteza poteza kihalali. Ila tukirudi humu ndani bwana wanachinja ng'ombe bwana. Mara mwisho niliona huko si kwa babu kwa chinja ng'ombe kwa ajili ya machimbaji wa madini. Yalipotoka madini wakachinja ng'ombe afu ikoza zina chumvi. Kumbe na wenyewe huko wanafanya. Afu huo ni mpira. Kumvunja Simba ambaye ni Tanzania mwenzake. Hawa mpira hawana. Ila warudi nyuma watazame. Hizi ni timu zetu zote mbili. Tunataka tuchangie pointi ili vilabu vyetu viongezee thamani. Huku tumeshachukua.